Tunahitaji watumishi wa Mungu ni vile ambavyo tumepewa kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho tunahitaji kuwa navyo ni vile ambavyo tumepewa kwenye Biblia, na inatakiwa tuende kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapenda mimi kuhubiri kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini napenda kuhubiri kweli? Kwa sababu nataka niishi jinsi ninavyohubiri. Ile kuwa mtumishi wa Mungu lakini mazingira yake yakiwa nasumbua. Kwa nini? Kwa sababu Petro aliuliza akasema, Yesu, tumekufuata wewe, tunapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu, tumekufuata wewe, sisi tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakati neno la Mungu linatuthibitisha utajiri wote ni wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaamini, tunataka tuhubiri kwa vitendo. Hatutaki kuhubiri kwamba Yesu anaweza lakini kwako hajaweza. Hicho ndicho ambacho nachopingana nacho mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu kulingana na risala jinsi mlivyoliandika, lakini neno la Mungu linatupa uhalali wa sisi kumiliki, alafu sisi kuwa wafalme. Kwa nini inatupa kumiliki? Kwa sababu ndio wenye navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tokae. Sisi ndio wenye navyo, kwa sababu aliyeumba hivi vitu vyote, mali zote ni Mungu. Na Petro alivyouliza akasema, Yesu, tumeacha wake zetu, tumeacha watoto wetu, tumeacha mashamba yetu, tumeacha vitu vingi, lakini tumekufuata wewe. Cheki neno alilojibiwa, akasema kama mmeacha vyote, mbinguni ufalme wa Mungu ni wa kwako. Lakini pia hapa duniani, kwenye maisha ya hapa duniani, alisema mara 100. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mara 100 ndiyo tunahitaji. Mithali 8 pamoja na ile niliyosoma. Unajua nimeeleza juu ya habari ya kupukutisha, lakini Mithali 8 ule mstari wa 18, Mithali 8 ule mstari wa 18, neno la Mungu linasema utajiri na heshima ziko kwangu, ni Mungu yanasema. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupata fedha iliyo teule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu anasema utajiri na heshima uko kwangu, usijaribu kusema eti na wenye kufaidi utajiri ni sisi tulio watumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sisi hela zetu hatutaenda nazo kwenda sijui gesti, kwenda sijui bar, kwenda sijui wapi. Sisi hatujaruhusiwa. Sisi zimtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama zinahitaji kumtumikia Mungu, si tu kwa kusema, lakini kwa vitendo. Ni injili ambayo ni njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni njema, lazima ujue kwamba kumtumikia Mungu si hasara, lakini kumtumikia Mungu ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ninapata watu wengi wenye fedha nyingi, wenye fedha ambazo saa nyingine labda tu, saa nyingine tunaenda Lakini wakija kuomba ushauri kwetu. Kwa nini? Kwa sababu tumembeba tajiri, tumembeba anayeleta kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Lakini sisi ni kitu kimoja. Waibrania 11 ule mstari wa kwanza unasema imani ni kuwa na hakika. Kwa hiyo ukiwa na hakika unataka uwe tajiri, utakuwa na hakika. Kwa nini? Uhakika ule ukileta kitu thabiti, ukileta kitu hakika kwa Mungu, utajiri unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mazingira yako yakiwa ni ya kusita, utajiri hauwezi ukaja, kwa sababu unagundua ukija kwako utaona ni kama ni wewe umefanya. Kwa nini? Kwa sababu uhakika wa Mungu hauko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimeitwa kwenye ugeni rasmi, na tarehe waliokuja watumishi wa Mungu kunialika niwe mgeni rasmi, wala sikukataa. Wakati hiyo tarehe sikuangalia kwenye barua, kwenye nani zangu, kwenye kablasha zangu ambao wamenialika, itakiwa niwe hapa tarehe 17 ambao ni Jumapili iliyopita. Nikamwambia basi mama acheki, mama acheki makablasha yangu. Hiyo siku ya tarehe 17 ina nafasi. Katika kucheki nikagundua tarehe 17 kuna sehemu nyingine walionialika kuwa mgeni rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hizi fedha ni Bwana ananipa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Bwana ananipa na ni mwaminifu kwa Mungu, na ndio maana umeona nikiwa saa nyingine ukifungua kwenye channel yetu nikiwa nasisitiza sana juu ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipomwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu anaangalia imani yako, haangalii kwa jinsi ambavyo tunatazamana. Kama haangalii kwa jinsi ambavyo tunatazamana, ina maana Mungu ni thabiti. Na watumishi wa Mungu walivyofika kwenye malango yetu, Roho Mtakatifu ilisoma pale pale kwamba haya, nakwambieni hawa wapelekeni kiasi kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu wetu hajawahi kushindwa. Na Jumapili kama nilivyoelekeza, ina maana niko sehemu nyingine kwenye nafasi kama hii ya ugeni rasmi, na mimi sijawahi kuogopa wala sijawahi kushindwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wangu hajawahi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hajawahi kushindwa, lazima ndivyo imani yangu ndivyo ilivyo. Niliwahi kuja siku moja kwenye dhehebu mahali hapa, niliwahi kuja siku moja nikasema ni miaka kadhaa imepita, ni miaka mingi, nikasema sisi hata kwenye malango yetu tulishakataa na magonjwa. Kama wanaokumbuka wanajua hicho kitu. Kwa hiyo kwamba fedha tunazopata hazihitaji zitumike sehemu nyingine, zinahitaji zitumike shambani mwa Bwana. Kwa hiyo ni maagizo tu kwamba okay, wamekuja hawa watumishi, pelekeni fedha kadhaa, sadaka kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sadaka ambayo Mungu alisema nami, sadaka ambayo Mungu alisema nami. Lakini kabla sijasema, nina kijana wangu nampenda sana. Kwa nini nampenda? Na kijana wangu ambaye ni mdogo wangu ndio wa kunifuata. Wengine wanaweza wakashindwa kuelewa, ndio wa kunifuata. Nimenyonya, ndiye amefuata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ripoti ya kumwambia kwamba tunaenda Chiwezi, nimemwambia usiku ambayo ilikuwa ndipo nimemwambia, na kwa sababu ni mtiifu, ninachosema ni mwelewa sana. Na saa nyingine anaweza akasema brother, kwa hiyo hapa ikoje, hapa ikoje, akajaribu kubisha, lakini kesha akatendea kazi. Ndicho anachompenda mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwimbaji. Lakini mpaka vyote hivi tunachukua live, yeye ndiye anayefanya. Kwa hiyo mahubiri popote ambapo nahubiri ni vijana wake ndio wanaorekodi kazi yangu ambayo ni kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasema, Tunajua Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Amen, watumishi wa Mungu. Nilivyosema tu, yani hata bila kumwambia kwamba huko kuna harambee mdogo wangu huko, mimi ni mgeni rasmi, wala sikumwambia. Lakini Mungu, yani Mungu acha itwe Mungu, ili mradi tu jikite kwa Mungu, jinyenyekeshe kwa Mungu. Ukinyenyekesha kwa Mungu wala hakuna kitu chochote. Na nimesema pale kwamba nilitangaza nikasema sisi kwenye malango yetu tulikataa magonjwa na magonjwa hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Tulikataa na hayapo. Tukaenda mbali zaidi. Mwingine anasema ikoje unasema mtumishi? Tukaenda mbali zaidi, tukahamia kwenye mtaa ambao tumehamia mwezi wa kwanza. Tulivyohama kwenye ule mtaa, haijalishi kuna mchawi, haijalishi kuna jambazi, haijalishi kuna watu wowote wa namna gani, walevi, haijalishi. Lakini kwenye mtaa ule tulivyohama tu, ili ujue uwezo wa Mungu, tulivyohama tu tukamwambia Mungu, tumehama kwenye mtaa huu, hatutaki mauti, hatutaki watu kufa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona Mungu akifanya toka tumehamia, hatujawahi enda, haujawahi tokea kwenye mtaa, haujawahi tokea msiba. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua, sikutaka, sikupanga kusema, lakini najishangaa ninasema haya. Bwana Yesu asifiwe. Tulikataa kwamba awe mlevi, awe mchawi, awe jambazi, awe yoyote kwenye mtaa wangu naoishi, ambao wanasema shikeni jembe tuende kuchimba makaburi, tulikataa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu mwaka, huu mwezi ni wa saba, kwa hatujasikia mtu kufa kwenye mtaa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kwenda zaidi ili kwamba ujue imani Mungu vile ambavyo yani uko kwake umejidhiri namna gani, na kwa sababu sisi tunajiamini, najiamini kama mimi, mke wangu anajiamini kama venyewe najiamini, watoto wangu wanajiamini hivyo hivyo. Na tulimwambia Mungu, nakumbuka na nilisema kwamba tulimwambia Mungu watoto wetu hawatakuhamikia na watoto, na ni sahihi. Mtoto wetu wa kwanza yuko chuoni, wala amesoma shule hizi hizi ambazo wengine wanatumia gharama kubwa, lakini yuko chuoni. Wa pili yuko form 5, amefaulu max mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini najaribu kueleza? Lazima ujue faida ya kumtumikia Mungu. Faida ya kumtumikia Mungu haina hasara. Faida ya kumtumikia Mungu inakuletea faida ndani yako, faida ndani ya hata kwenye ukoo wako. Kwa nini? Kwa sababu ukisema kitu Mungu hawezi kufa, shetani hawezi kufanya kitu chochote, kwa sababu wewe mfalme umeshasema kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunajiamini, tunajiamini, tunajiamini na tuna uhakika na Mungu wetu na tunaendelea. Na ndio maana mtu akisema yes, huku si kuna mazingira ya kwenda kuhubiri Injili, tumeleta hela, tunaleta fedha. Mungu nilete ngapi? Anasema leta kadhaa, tunapeleka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anazotupa na anatupa na maelekezo ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kazini kwetu hatupungukiwi. Kwa nini hatupungukiwi? Kwa sababu Mungu yupo anatenda. Mungu yupo, yani Mungu hajawahi kufanya kitu ambacho kiko nje ya mlionisikiliza miaka ile iliyopita, ambapo ndivyo ambavyo moto unaendelea wala hatujaizimisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alichonisemesha, nimesema injili yetu au mafundisho yetu yanaenda kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Alichonisemesha Mungu